Na DATAZ, na kama unavyoona kwenye stage bado vibe lipo aisee, za siku nyingi dada.
Safi, mambo kwema.
Safi kwema kabisa. Aisee, tumewamisi sana. Hii ndo mmetuonjesha, mlikuwa wapi kwa kipindi chote?
Maisha yanabadilika, miaka inaenda, lifestyle inabadilika pia. Yeah. Kwa hiyo kilichoko ndani ya damu yako haiwezi kupotea, si unajua eh? Sikuwahi kurespond chochote ambacho maybe kiliwahi kuandaliwa au kiliwahi kufanywa kutokana na maybe career nilionayo na mazingira ya maisha nilionayo, lakini this one nimekuwa nikipata maswali mengi sana kutoka kwa watu tofauti kwamba why, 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 au haikuwa sehemu ya maisha yako, au ilikuwa ni kitu ambacho hukukipenda. Lakini what I did today, baada ya miaka mingi watu wamejua hiki ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wangu. Yeah.
Ni miaka mingapi hujagusa stage?
Honestly zaidi ya 10. Honestly zaidi ya 10.
Watu wa karibu walikuwa wakusumbui ambao walikuwa wana miss sana muziki wako.
Wewe, nasumbuliwa sana sana sana, naofanya nao kazi, nao zunguka nao, tuseme wanao jamii nao nizunguka
Dada. Umekutana na watu ambao hujawahi kuona kiborobota.
Kiroboto na kichaa, achana naye, nitamalizana naye baadaye.
By the way, umekutana na watu ambao ulikuwa hujaona nao muda mrefu sana.
Kiukweli mtu kama Nature, niseme ukweli, na zaidi ya miaka 10 sijamuona. Lakini we talk, tunaongea, kinapofika kitu tunaongea. Yaani wengi tunaongea, lakini kuna watu wengi ambao nimekutana nao hapa sijawaona zaidi ya miaka 10. Yeah.
Walikuwa umisi muziki kabisa.
Na miss kwa sababu napenda mziki sana. Kwa na miss sana sana. Lakini career nilionayo inanibana kidogo. Yaani nashindwa kujigawa, nihudumie huku, nihudumie huku, nashindwa. Lakini anyway, sitaki kupromise lakini sijaondoka. Nipo.
Muziki unauonaje sasa hivi ukiuangalia?
Mziki mzuri, mzuri sana. Na waliopo wanafanya vizuri. Hakuna afanyaye vibaya. Sema tu hii ni ground ambayo iliandaliwa na sisi tuliofanya kipindi kile. Ni sawa sawa na kutengeneza barabara ya rami. Sawa eh? Utaanza kusembua, si kutoa nini, si umeelewa eh? Wao wamekuta si tushatoa visiki. Wanatakiwa kumwaga lami, kuchora mistari, maisha yaendelee. Yeah.
Tutarajie suni ama baadaye ngoma yoyote, lakini bila shaka unatupromise.
Unanichimba, unanichimba.
Bila shaka. Sio kwa vibe ile. Umeonekana bado stage na kuhitaji.
Naomba nisiahidi, lakini mziki sijaacha. Ila naomba nisiahidi, ila mziki sijaacha. Kwa sababu still naona fans wananihitaji sana. Kuna watu ambao walikuwa wananifuatilia, yani kuna watu ambao walikuwa wananifuatilia kwa sababu kuna simu moja nimepokea jana kama saa 5 usiku, mtu ananiambia, DATAZ, nimesikia unatangazwa kwenye tamasha, kweli utakuwepo? Yani kama mtu aamini hivi. Nikamwambia yes, nitakuwepo. Dada, sijakuona zaidi ya miaka 10. Nikamwambia just be there and I'll be there. Nimeshuka mara ya kwanza nimeimba na bro, kweli nimemkuta yule mtu kwenye ngazi. Akaambia dada, mimi ndo nimekupigia jana usiku. Kwa hiyo huyo ni ambaye ameweza kujitoa muhanga akajionyesha. Je, kuna wangapi ambao nyuma huko wanahitaji? Au kuna watu wangapi wananipenda na kunimiss? Siahidi kurudi, but sijaacha mziki.
Okay, lakini nini ulikuwa unakimisi sana kwenye muziki?
Nothing more zaidi ya flavor. Kwa sababu mimi napenda mziki. Yaani wewe piga hata gitaa, usiweke lyrics na nini, but yani as long as mimi napata mziki at the end of the day. Yani mziki ni starehe yangu. Kwa chochote mimi nitakachokifanya, chochote nitakachokifanya, kama kuna mziki, yani mimi na enjoy. Huyu ni mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa, kwa hiyo mzoee tu. Ndio hivyo hivyo, huwa ananifatafata kama panya, popote napoenda yeye yupo. Yeah.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Bongo5 umetubariki sana.
Thank you very much. Expect more.
Tunashukuru sana.
More than this. Thank you.